All right, time for our last conversation, and being on a Thursday, it's Entertainment Thursday, so we get to talk more about gospel music in this country. And this morning, just focus on the challenges they are in. And on set, I'm joined by Dan Mugure. I got that correctly?
Yes.
Dan Mugure, let's just start from how you describe yourself. Is it a gospel artist or a gospel musician?
Yeah, my name is Daniel. I'm a gospel minister. I'm not a gospel artist.
None of the two?
Yeah.
Okay.
I'm a gospel minister.
Minister.
Yes.
So I want to believe by the time you're describing yourself as a gospel minister and you are really alienating yourself from saying I'm a gospel musician, is because there's a reason.
Yeah, there's some reasons.
Why I'm gospel minister? What's the difference according to you?
The difference between gospel musician and gospel, everybody can be a musician, but when it's come to be a minister of the gospel, you must be having a call. Lazima ukuwe uko na mwito.
Lazima uliitwa na si ulijiita.
Lazima uliitwa. Kwa sababu kila mtu anaweza akawa mwanamuziki. Kwa hiyo naamini kwamba kujiita gospel minister, it means you have a calling. Yes.
All right.
Yes.
So you have been in the industry for a while. Could even be more than 6 years, 6 years and even beyond.
Very true. Very true.
But the way in which you've released your songs, like in breaks, after 6 years, the next time umekuja tena ni 2 years ago, the next time umekuja ni 4 weeks ago. Why the long time in terms of how una release your content? Because there's that aspect we keep talking about. Lazima wasanii wakuwe consistent. Consistency is very important.
Yeah, it's very important. For me, kwanza kitu nitapenda kusema sorry for my follower my Fans, because kuna time nilirelease ngoma alafu nikaenda silent like, let's say like 6 years.
And your fans. That is a long time.
Yeah, it's a long time.
This is after your first song?
Yeah. No, after like my fourth song.
Wow.
Yeah.
And you went silent for a whole 6 years.
Nikaenda silent kama 6 years. So ni kwa sababu tu ya mambo kadhaa. Kuna verse inasema in the book of Psalms 25, kuna mahali Bible inasema kwamba although you shall pass through the valley of shadow, you shall not fear death. There's a time I went through a lot mpaka nikakaa ni kama na give up na music. But kitu kimoja nashukuru Mungu ni kwamba hata ujapopita kwenye hilo bonde la mauti usiogope, kwa sababu utatokea tu ukiwa mshindi. As long as uko na calling, calling iko, gift haiwezi isha. As long as uko na calling, gift inaweza isha, but ukiwa na calling utarudi tu. So that is why nilienda silent kwa sababu ya zile challenge nilikuwa napitia. But 2020 season ya corona ndio nikarudi tena. Baada ya Mungu kunipitisha kwa mambo mengi, then I'm back. Here I am.
Okay. And naweza penda tujue, because the way we are trying to say is that when it comes to music and even art as a whole, unapata many people complain that the issue with most artists, and this cuts across by the way, is that the consistency factor. Now, fans or people that even follow you sometimes may not understand ini challenge gani huyu msanii anapitia yenye saizi hawezi toa ngoma ama saizi hawezi toa this film, hawezi toa this movie. So maybe make us understand what was that going, you know, that you were going through that made it so difficult for you to even release songs.
Napenda kuweka wazi kwa waimbaji wengine, inategemea pia na mazingira yenye uko, depending na where you are. Sometimes unajua watu wana assume kwamba kila mtu maybe ukiwa mwimbaji every time unataka kurelease ngoma, unataka kurelease ngoma.
Na kila time uko tu sawa.
Kila time uko tu sawa. Watu tuna assume tu hivyo, but many artists they are going through many challenges. But wengi wao waongei, wananyamazia tu kwa sababu pengine anaona "Ah, nikisema watu watanielewa aje." Lakini kuna mazingira mengine utajipata ukashindwa hata kugrow, ukashindwa hata kufunction vizuri. Wengi tunajipata kwa mazingira, pengine unajipata kwa mazingira ya kama mimi mazingira yenye nilijipata. There's a time nilijoin church, sitaitaja, sitaimention hapa. Kuna time nilijoin, around 2014, there's a church nilijoin. Mazingira haya yako yananiruhusu kukua both spiritual, physically, so nikawa hakuna kitu ina move, niko tu, I'm trying to do something but hazikui, ziko tu.
Nikijaribu maybe hata sina ile hamu ya kwenda kurekod, niko tu naimba tu, but hakuna kitu ina move. So pia mazingira yenye yuko huko kama msanii, especially kama umeokoka, because you are fighting a lot of things. Watu wasifikiri tu ni kuimba tu, tunaimba tu, especially kama unaimba gospel ya kweli, lazima utapatana na challenge ambazo utapatana na shetani mwenyewe akikuinda. Like kama mimi nimeface shetani mwenyewe akiniwinda kutaka mpaka kunimaliza maisha yangu. That's why wakati nilikuja 2020 kuimba wimbo yangu ya Uzuri Wako, nilikuwa najaribu kutestify kila ambacho Mungu ametenda kwa maisha yangu. Kwa nimepitia lot kwa hiyo miaka kama 6 nikiwa nimenyamazia. I went through hell.
So we can agree that challenges are actually there. Now, being an artist or a musician, si tu release songs na kuimba hata sometimes for the sake of the fans.
Yeah, they are there.
You also, your mental well-being is also very important.
Another thing pia inategemea, unajua inategemea unaimba kwa nini. Unajua kuna watu wanaimba kwa sababu maybe umepushiwa na mafani. Unajua pia mafani wakiwa ndo wanakupush uimbe, utakuwa unaimba ili wafurahishe wao. Lakini ikiwa ni mwito, unamsikiliza pia Mungu.
Ndio maana lazima ikuwe calling.
Yeah, kwa sababu lazima akupatie message. Kuna message tu unaweza ipass ukijua hii season inataka hii message, hii season inataka hii message. Na pia kuna wakati wa kutulia pia.
Si kila wakati unatoa muziki. Okay, now let's come to your music. Kama Wewe, was it your first song?
Kama Wewe, no.
No, it wasn't.
My first song ilikuwa Usiwe Mbali. Yeah.
So tell us a bit about Kama Wewe, because from even what I'm seeing on the socials, at least hiyo pia ndo wimbo ambao pia your fans wamefurahi about it. They just encouraging you about that song as well as different other songs. But tell us a bit about that specific one.
Kama Wewe ulikuwa ni wimbo wa kumsifia Mungu tu kwa yale mambo ambao maybe anatenda. Wajua Mungu ni Mungu tu, yani atabaki kuwa Mungu. Haijalishi kile kinaonekana, haijalishi ile hali, haijalishi kama season yenye tuko, Mungu atabaki tu kuwa Mungu. Iwe uko juu, iwe uko chini, Mungu anabaki kuwa Mungu. Yaani hakuna kitu inamshtua Mungu au kumudunisha au kumrudisha chini. He remains God.
So this was just about praising God.
So Kama Wewe ilikuwa tu ni kuelezea tu habari za Mungu, hakuna kama yeye.
Hakuna kama yeye.
Yeah.
Okay, so what goes into your content process creation? Because unatuambia hii Kama Wewe specifically ilikuwa tu kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu na yote yenye ambayo ametenda. So nini ambao wakati unakaa kuandika nyimbo zako, ni eti mazingira ambayo umejipata, ni kutoka kwa neno? For you as a person kama minister, what exactly goes into that process?
For me, kuandika ngoma zangu zote zenye mimi huandika, naweza andika ngoma. Unajua kuna kitu moja pia watu hatujaielewa about gospel music. Kuna category ya nyimbo. Unaweza ukaimba wimbo kumencourage mtu, unaweza imba wimbo kukuencourage wewe. Like kama kuna wimbo niliimba unaitwa Subira. Ilikuwa ni wimbo tu wa kuencourage watu, ile kitu una go through, unapitia mashida nini, bado Mungu anakupenda, vitu kama hizo. Lakini ikija kwenye wimbo wenye nimefanya of late, huo pia ni wimbo wa ku testify. So kuna nyimbo katika gospel hii ambayo tunasema gospel lazima iandamane na neno la Mungu. Kuna nyimbo ambazo nimeimba zinaambatana na neno la Mungu, na pia unaweza ukasema unaimba gospel, lakini mtu akisearch kwa maandiko zile vitu umeimba haziko. Yeah. So mimi mara nyingi nyimbo zangu zinatoka kutokana na Bible.
In the Bible.
Yeah, in the Bible.
So it could be, inaweza kuwa encouragement, inaweza kuwa from the Bible, but at the end of the day, at least the message is out there.
Very true.
Now, kwa mtazamo wako, because venye tunasema at least you've been in the industry for a while, and as much as you took a break, do you feel like that is one of the things that is lacking? Like unapata people will say, especially for most gospel, let me just say artist wa saizi, wanaimba tu because, I mean, I'm a musician, I think I'm talented, I think I can sing, so let me sing, whether it actually has a message or not, hiyo si shida ya huyo msanii.
Nadhani kitu naweza sema siwezi kuwalaumu ni mazingira.
Ni mazingira. Si msanii mwenyewe.
Ategemewa na Ya, si msanii mwenyewe. Unajua mara nyingi tunakuwa wepesi kuwalaumu na kusema fulani anaimba kama mtu fulani. Ni mazingira, ni ile kitu anaona, mazingira, mchungaji wake, mahali anakaa, yule mtu anammentor, mafani wanampusha, nataka uimbe kama fulani, nataka uimbe kama fulani. Kwa hiyo hana muda wa kumsikiliza Mungu. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo anafanya kile kitu ambacho kuna mtu amemwambia, hey, nataka kuna beat nimesample mahali fulani, nataka uimbe hivi. Kwa hiyo anakuwa anaenda na pengine mfumo wa watu ambao wanafanya vitu, pengine vile sasa hivi mtu anaweza kafikiria, hey, nani sasa hivi ni msanii gani wa secular pengine anafanya vizuri, anataka kujicompare na yeye. Wakati wewe ni mtu tofauti. Hakuna siku Na hili lijulikane hata kwa wasanii wote wa Injili. Hakuna siku secular na gospel zitaendana. Hakuna siku. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Okay. Na ziko different.
Kwa hiyo unakuta wanamuziki wengi wanakuwa na pressure nyingi na pupa kwa sababu hawana muda wa kusoma neno, wanataka kusikiliza. Pengine kuna mtu anampush, fanya kitu fulani, nataka uwe kama wewe, au nataka pesa, au nataka jina. Vitu vingi tu vinafanya wasanii mpaka wanakuwa desperate, anataka kuwe kama mtu fulani.
Lakini hilo jambo la pesa, mwisho wa siku bado mtu atasema hata kama bado naimba na nataka watu wapate ile message. La, pia mi nataka nikule, nataka nivae, nataka niishi.
Yaani hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Nimetangulia kusema kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine mtazidishiwa. Yaani mimi huwa nashangaa sana wakati mwanamuziki analia kwamba hana hela na anasema anamtumikia Mungu. Hivi ni vitu viwili ambavyo wanatakiwa kujua. Wanatakiwa kujua Mungu wako ni wa size gani. Kiwango ambacho anamjua. Argue na msanii fulani wa Kenya, sitamtaja. Kuna majina utasikia mtu anatumia kumuita Mungu. Unasikia mtu ameimba wimbo kama vile anataka kudivert ikae ni kama ni gospel, lakini somehow ukiangalia matamshi anayotumia yanakaa secular. Mtu anamuita Mungu mpenzi. Hakuna siku Mungu atakuwa mpenzi. Doesn't make sense. Yaani unaimba tu ufurahishe mtu fulani au kuna yani unajua kuna vitu mwanadamu ni mwanadamu.
Okay.
Kuna vitu huwa wanadamu tunataka kusikia sana. Yaani masikio yangu yanatamani kusikia kitu fulani. Kwa hiyo tukikupush utaimba hivyo. Utajikuta mtu ameanza kusema Mungu ni mpenzi, sijui nini. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hivyo unachosema ni eti mtu anafaa kuwe na lengo.
Yes.
Nini haswa inakupeleka pale Okay.
Kwa gospel. Wakati unasema wewe ni mwanamuziki wa gospel. Gospel ipi? Ya kweli au yako ya kujitakia au ya kupewa?
Na lengo lako ni lipi?
Au lengo lako ni lipi kuwepo kwenye huo mstari wa kusema kwamba mimi ni mwanamuziki wa Injili?
Okay. Pia kuna jambo jingine ambalo ulilosema na hiyo kuhusu mentorship. Na ukasema saa zingine unapata wasanii wengi huwa anataka akopi yule ambaye ana mentor. Labda shida iko wapi? Kwa sababu unapata yule ambaye anakumentor so that you can grow to become someone better. And then they say you cannot be the exact of who's mentoring you ama mtu ambaye unaangalia. Lakini pia kuna jambo jingine ambapo unapata wasanii wengi kwanza wa kisasa wa saizi, mtu anasema mi niko tu sawa, mimi na jambo kitu ambacho nafanya, sitaki mtu aniongeleshe, ani mentor, niko talented yani, nina talanta. Shida huwa inakuwa ngapi? Because pale pia wale wenye wanakuwa mentored sometimes wakitoka wakianza kuimba sometimes pia kuna hiyo shida. Wale ambao pia hawako mentored pia sometimes kuna ile shida. So shida haswa iko wapi between these two things?
Depending na your mentor. Unajua pia mentorship ni kitu ya muhimu sana, lakini pia ina depend na mentor wako. Unajua kuna mtu anaweza amka leo, ukimwangalia miaka yake yote, tuseme kama wewe ni mwimbaji wa gospel, umesema umeanza kuimba, tuseme sasa umeanza leo, umeingia leo leo ndio unataka uandike wimbo leo leo, umetafuta mentor, na mtu ambaye unamwangalia kukumentor pengine ni mtu ambaye hajakuwa na history nzuri. Ukimwangalia, unajua kuna kitu watu wengi huwa waangalii sana, waangaliangi history ya mtu. Mtu anaangalia tu mafanikio ya mtu. Kwa hiyo tuseme kama for example kama sasa hivi hujui vile nilifanikiwa mimi.
Success zake.
Kwa hiyo niseme kama sasa hivi mimi ni msanii, labda niko na mafollow tuseme kama 10 million, nina uwezo wa kukumentor. Hiyo hainipatii ruhusa ya kutumia tu ndege tu, kunguru tu. Kwa Mungu anaweza akatumia njia yoyote tu kusustain mtu. Inategemea bado, turudi pale pale, inategemea na pale umeweka mawazo yako. Unajua kuna watu wengine waliingia kwa muziki akasema sasa muziki ndio pesa tu, itakuwa inaleta pesa. Sasa show zimekatwa. Hakuna kwenda show, hakuna kwenda nini. Sasa unarudi hakuna kwenda hata kanisa sasa. Sasa umebaki wewe na Mungu wako na nyumba yako.
Okay.
Sasa itabidi urudie tu yule yule Mungu, mwambie Mungu sasa fanya njia nyingine.
Na ndio maana kila saa umeshinda ukisema inaanzia wapi na Mungu.
Na Mungu.
Asante sana Dan.
Yeah.
Thank you so much for coming and talking to us about your music, your journey, and also what artists need to learn and know about this industry. Asante sana.
I appreciate to have you.
Okay, and this is where we bring this conversation to a close. From me and on behalf of the entire team, we say thank you so much for watching. Till next week, have a lovely morning. I leave you with Dan's latest song. Take a look.